Lengo la kongamano hili ni kuwashirikisha vijana katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kuongezea uelewa juu ya masuala ya kuzuia na kupambana na rushwa na kuzuia madawa ya kulevya. Kwa nini tumeamua kuwashirikisha vijana? TAKUKURU inatambua kwamba vijana ni mtaji usiofilisika, lakini ni hazina ya taifa. Kwa maana kwamba vijana wakipata elimu ya masuala ya rushwa watasaidia katika kuzuia na kupambana na rushwa kwa kutoa taarifa TAKUKURU, lakini kuwa mabalozi wazuri kwa wenzao ambao watakuwa wanaonekana hawana elimu hiyo. Wao watawapa hiyo elimu, lakini pia watawafichua wala rushwa na watoa rushwa, na watakuwa majasiri wa kutoa taarifa za vitendo vya rushwa.
Tunaomba vijana mlioshiriki katika tamasha hili, ninyi mkawe ni chachu ya kuwasababisha vijana wenzenu walioko kwenye vyuo ambapo mmetoka nyinyi, chuo cha maji, chuo cha uhasibu, chuo cha utumishi wa umma, pamoja na vijana wa scout ambao tunawategemea kabisa kama wazalendo wa taifa letu la Tanzania. Ninawaomba mkawe chachu, sio tu mnaposikia haya yakawe ya kwenu, bali ninyi mkawe ni visababishi wa vijana wengine wa maeneo mbalimbali mlikotoka kupata elimu hii.
Tunawaharibu vijana hao, hatuwasaidii hao vijana. Tutoe taarifa ili vyombo viweze kuwasaidia hao vijana. Kuna maeneo ambayo wanavutia bangi, ndio bangi wavute hadharani. Nyie vijana mnafahamu, scout mnafahamu kwamba eneo fulani linatumika vijana fulani kuvuta bangi, kutumia dawa za kulevya. Tupeni taarifa. Mimi na vyombo vipo hapa, mtawaambia TAKUKURU wapo, polisi wapo, usalama taifa wapo, watatusaidia kuhakikisha kwamba hiyo vigenge vinapotea. Na tukiwakomboa vijana hao ambao wanavuta dawa za kulevya, wewe mwenyewe binafsi utakuwa kwanza moja, utakuwa umemsaidia kijana.
Nimejifunza kwamba inatufanya sisi hapa vijana kuwezesha kutoa elimu katika jamii zetu na pia na sisi kuwa wapambanaji. Kwa mfano, sisi hapa vijana tukashindwa kuwa wapambanaji, tunaweza kushawishika na kujihusisha na mambo ya rushwa.
Kwa mimi kama mwanafunzi wa chuo cha utumishi wa umma nimejifunza kuwa cha kwanza niwe mzalendo wa taifa langu. Pili, inabidi nijifunze kupambana kwa sababu mimi ndio taifa la kesho tegemeo. Pia namshukuru Mama Samia kwa kuwa yupo bega na bega na sisi kutupa hii elimu. Pia tunamshukuru sana, tunaomba azidi kuwa nasi. Hata hapa tunapotoka hapa tutaenda kuwa mabalozi wazuri huko tunakoelekea kwa wanajamii wenzetu.
Tumefanikiwa kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na rushwa pamoja na matumizi ya madawa ya kulevya. Tumejifunza jinsi ya kuepukana na kukabili hilo janga kubwa ambalo linaikumba zaidi Tanzania ili kuweza kukuza pato la taifa na pamoja nchi yetu kuweza kuendelea. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo tumejifunza katika siku ya leo na tumeongezewa elimu zaidi ya ile ambayo tulikuwa tunaijua.